Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii ndugu mpendwa mtazamaji ya kukukaribisha katika ujumbe wetu wa Ijumaa, ambapo kwamba hiki ni kipindi kila tunapopata wasaa katika siku takatifu kama hii ya Ijumaa, tunakuwa ni wenye kukumbushana kupitia unwan kama hii inayosema ujumbe wa Ijumaa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, leo hii ikiwa ujumbe wetu unasema jambo hili halina neno kulifanya usiku. Jambo hili halina neno kulifanya usiku. Huu ndio ujumbe wetu wa leo wa siku ya Ijumaa. Ndugu yangu Muislam, kwa hakika kuna mambo mengi ambayo kwamba tunayasikia, tunayashuhudia, vile vile tunaona wenye kuyatekeleza. Utaona kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba unapotaka kuyafanya atatokea mmoja kukukemea, akwambia usifanye hivyo, wewe haifai kufanya jambo kama hili muda kama huu wa usiku. Mfano kama mimi mwenyewe pia niliwahi kuyasikia na niliwahi pia kuambiwa wakati tulipokuwa ni wadogo, waambiwa haifai kunyoa nywele usiku, bimaana kunyoa nywele zako muda wa usiku, waambiwa ni haramu, usinyoe, haifai. Kwa baadhi ya itikadi ambazo kwamba wako nazo. Ama mathalan tuseme unapokuwa ni mwenye kukata kucha usiku, utaambiwa usikate kucha usiku, haram, makruh. Haya yote ndugu mpendwa unayenitizama, ni mambo ambayo kwamba baadhi ya watu wanakuwa na itikadi kama hii na wanakuwa ni wenye kuenukia na itikadi kama hii ya kwamba hufai kufanya jambo fulani muda wa usiku. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tunapotaka kufanya jambo tuangalie, je, jambo kama hili limekatazwa? Au tunapotaka kufanya kujiepusha na jambo fulani tunaangalia, je, Uislamu umetukataza jambo kama hili kulifanya? Ndugu mpendwa mtazamaji, jambo hili halina neno kulifanya usiku. Huu ndio ujumbe wa siku kama hii ya leo ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1444, sawia na tarehe 21 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2022. Jambo hili halina neno kulifanya usiku. Wasema wanazuoni, ili tutake kujua ni jambo gani hilo ambalo kwamba tumelikusudia katika ujumbe kama huu. Wasema wanazuoni, ya'takidu ba'du al-khata'a anna qassu al-adhafir layla haram shar'an. Wanaitakidi baadhi ya watu ya kwamba kukata kucha au kupunguza kucha muda wa usiku kisheria ni haramu. Kuna baadhi ya watu wako na itikadi kama hii ya kwamba Unapokata kucha zako usiku au ukapunguza kucha zako muda wa usiku, wanakwambia kwamba kitendo kama hiki ni kitendo cha haramu. Wakasema wa hadha al-i'tiqad la asasu lahu min as-siha, na itikadi kama hii haina msingi wowote wa kusihi jambo kama hili. Yani kule kusema kukata kucha muda wa usiku kisheria ni jambo la haramu. Wasema wanazuoni, itikadi kama hii haina msingi wowote wa kusihi katika sheria yetu ya Kiislamu. Wakasema falam yarid dalil ash-shar'i falam yarid dalil shar'i yuhaddidu al-waqt al-munasab likasi al-adhafir. Wakasema ya kwamba hakuna dalili yoyote ya kisheria ambayo kwamba iliyoweka wakati maalumu, ulioweka muda maalumu wa kukata kucha. Wasema hakuna dalili yoyote ambayo kwamba inayoonyesha kwamba wakati fulani unatakiwa kukata kucha, bimaana ukahusisha siku fulani, ukahusisha muda fulani, ukahusisha mwezi fulani. Wasema ya kwamba hakuna dalili ya kisheria inayoweka muda kama huu ya kwamba ikifika muda huu watakiwa uwe ni mwenye kukata kucha zako. Akaendelea kusema walam yasihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala haijasihi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam shay'an, chochote, fi tahdidi yaum aljumaa, yani kuweka kwamba siku maalum kwamba siku ya Ijumaa mtu atakiwa awe ni mwenye kukata kucha. Hakuna dalili ambayo kwamba inayoonyesha ya kwamba yani inapofika siku ya Ijumaa watakiwa ukate kucha zako. Haijasihi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba haijasihi, bimaana yani ukawa ni mwenye kuweka siku maalum kama siku ya Ijumaa. Haijasihi kwa Bwana Mtume ikawekwa kwamba maalum siku ya Ijumaa mtu atakiwa awe ni mwenye kukata kucha zake. La min qawlihi, sio katika kauli yake, bimaana si kwamba Bwana Mtume hajatamka kwamba ikifika siku ya Ijumaa mtu atakiwa awe ni mwenye kukata kucha zake. Wala min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, na wala sio katika kitendo chake cha kukata kucha kwamba siku ya Ijumaa anakuwa ni mwenye kukata kucha. Ndugu mpendwa unayenitizama, maneno kama haya kiufupi ni kwamba wanazuoni wanatueleza ya kwamba katika Uislamu hakuna kuweka muda maalum wa kufanya jambo maalum mpaka papatikane dalili yake. Hakuna kufanya jambo fulani siku fulani ukawa umehusisha kwamba siku kama hii ndio mimi nitakuwa ni mwenye kufanya jambo fulani. Mathalan, tukitoa mfano kama tunavyoona inapofika siku ya Eid, sawa ni Eidul Adha au Eidul Fitri, utaona baadhi ya ndugu zetu Allahu yahdihim wanakuwa ni wenye kuhusisha ile siku ya Eid kwamba ndio siku ya kwenda kufanya ziara, kwenda makaburini, kwenda kufanya ziara. Hii ni itikadi ambayo kwamba ni itikadi potofu. Ziara ni siku yoyote, ziara ni muda wowote, ziara ni wakati wowote, lakini unapokuwa ni mwenye kuihusisha siku maalum kwamba siku ya Eid Fitr au Eidul Adha mimi nitakuwa ni mwenye kwenda kuzuru makaburi au kwenda maziarani, yani ukahusisha kabisa siku ya Eid ndio siku ya kwenda kufanya ziara. Au kuna baadhi ya watu wakaihusisha siku ya Ijumaa kwamba ndiyo siku maalumu ya kwenda kufanya ziara. Hii ni itikadi ambayo kwamba wengi wetu wanakuwa ni wenye kuitakidi itikadi kama hii.
Jambo kama hili tusema ni jambo ambalo kwamba halina dalili katika Uislamu. Panapohusishwa jambo fulani ni paangaliwe, je, kuna dalili yoyote ambayo kwamba inayohusisha jambo fulani lifanywe siku fulani? Ikiwa liko, tabaan tunakuwa ni wenye kulifata. Lau itakuwa hakuna, basi jambo kama hili tunatakiwa tuwe ni wenye kuliepuka. Jambo hili halina neno kulifanya usiku. Hili jambo la kukata kucha ni jambo ambalo kwamba halina neno, ndugu mpendwa mtazamaji, kukata kucha zako muda wa usiku. Tuache zile itikadi ambazo kwamba tumeinukia nazo kwamba inapofika usiku hutakiwi kukata kucha zako. Hili ni jambo ambalo kwamba halina dalili ambayo kwamba iliyoswihi sawa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa katika masahaba, sawa katika tabi na tabiina, na hata katika wanazuoni wetu wa asruna hadha. Jambo kama hili halikusihi katika Uislamu, ya kwamba haifai, ni haramu kukata kucha muda wa usiku. Jambo kama hili, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, halina asili. Kwa hivyo unapomsikia mtu ya kukataza usikate kucha zako usiku, jaribu kumweleza biuslubun jayyid, mfahamishe kwamba jambo kama hili pamoja na kwamba tumeinukia nayo, lakini la asla lahu fil Islam, halina asili yoyote katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapokatazwa jambo fulani, sisi letu ni sam'an wa ta'an. Tunapoambiwa jambo kwamba jambo hili yatakiwa tulifanye siku fulani, uliza hal min dalil, je, kuna dalili ya jambo kama hili kwamba jambo fulani tulifanye siku fulani? Ikiwa dalili iko, basi unakuwa ni mwenye kulifuata na kulishika kisawasawa jambo kama hilo. Na lao itakuwa hakuna ushahidi wowote kama huwa kukata kucha usiku, ikiwa hakuna ushahidi, potelea mbali, achana nalo, fata lile ambalo kwamba tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa wale ambao kwamba inapofika siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa au Ijumaa, wanakuwa ni wenye kukata kucha zao, kufanya usafi wa mwili wao, tabaa ni jambo zuri, waweza kulifanya siku ya Alhamisi, lakini tunalolikataza sisi ni kwamba tusihusishe kwamba siku ile ndiyo siku ya kufanya jambo kama hili, ima la kukata kucha au la kunyoa nywele au la kufanya usafi wa kimwili. Ukani mwenye kuihusisha kila siku ya Alhamis au usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, mimi nitakuwa nikifanya jambo kama hili. Muda wowote kata kucha zako, muda wowote fanya usafi wa mwili wako, na hasatan ikifika kama siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa ama Ijumaa pia ni bora zaidi, pamoja na kwamba kuhusisha siku kama hii ndiyo makosa. Kwa hivyo tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa jazakumullahu khairan.